Yes, taarifa za kuhuzunisha na za kusikitisha ni kwamba msanii Meja Kunta amefiwa na baba yake mzazi mchana wa leo alipokuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya Temeke. Ebana, kupitia meneja wa msanii Meja Kunta ambaye anajulikana kama Waso Wiso ameweza kutoa taarifa hiyo akiwa anaongea na kituo cha redio cha Crown FM, ambapo aliweza kusema kwamba mzee alifariki siku ya leo mchana huu, kwa sababu asubuhi yeye na Meja Kunta walifika hospitalini hapo, lakini kufikia mchana hali ilizidi kuwa mbaya na baada ya hapo mzee alipoteza maisha. Hebu msikilize hapa.
Nilipoongea asubuhi, si nilikwambia nakuja hospitali na niko na Meja. Mzee kufariki.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Tuko hapa Temeke hospitali sasa hivi. Mzee kafariki. Tuko hapa, ndo mtu wa kwanza kuambia mzee kafariki.
Okay. Na msiba unatarajia kuwa wapi?
Ah, pole sana.
Mpaka sasa hivi hatujajua kama utakuwa Mbezi Beach anakoishi Meja au Temeke, hatujajua. Inaweza kuwa Mbezi Beach.
Sawa, basi sisi tuwape pole na tuko pamoja. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda ama masaa, basi tutaweza kufahamishana nini ambacho kinaendelea ili na sisi tuweze kushiriki.
Ndio.
Lakini kufuatia kifo cha baba yake Meja Kunta ambaye alikuwa ICU siku ya jana, Meja Kunta aliweza kuweka wazi kwamba ameishiwa pesa za kuendelea kumtibu mzee, hivyo anauza vitu vyake ambavyo yeye anavyo, na akaweza kuweka bayana kwenye mtandao wa Instagram kwa kuandika kwamba sijazoea kuomba, lakini baba yangu yupo ICU na pesa zangu zimeisha. Kama unahitaji kununua kiwanja, nyumba, gari, simu, games au mali yoyote, naomba ni DM nikuuzie. Nahitaji keshi ya haraka kwa ajili ya matibabu ya baba yangu, tafadhali. Lakini akaongeza kwa kusema kwamba anaogopa kupoteza kila kitu, nikabaki na mali. Heri mali ziende, baba yangu apumue. Bana, Meja Kunta aliweza kuweka hivyo baada ya kufikiwa na maji ukingoni. Akaweza kusema kwamba anauza vitu vyake. Lakini baada ya hapo tukaona ameweza kuweka kabisa mtu ambaye anahitaji shamba na akataja sehemu kwamba aweze kumpigia ama kuwasiliana naye ili aweze kumuuzia hilo shamba ili kuweza kumtibu mzee. Lakini bahati sio nzuri, leo mzee ameweza kupoteza maisha. Yes, lakini baada ya hapo bana tuliona naibu waziri bwana Mwana FA aliweza kumjulia hali, lakini Meja Kunta akaja kuposti baadaye na kusema kwamba shukrani za dhati kwa mheshimiwa waziri Mwana FA kwa kunipigia simu na kuendelea kufuatilia hali ya baba yangu katika kipindi hiki kigumu. Msaada wako wa kujali kwako kumetupa faraja kubwa. Mungu akubariki sana na kuongezee zaidi Mwana FA. Lakini kinachoumiza zaidi bwana ni kwamba mwaka jana Meja Kunta alitoka kumzika mama yake mzazi ambaye naye alifariki. Lakini mwaka huu bahati isiyokuwa njema amemzika baba yake, anatarajiwa kumzika. Mpaka sasa hivi Waso Wiso amesema kwamba taarifa ya sehemu ambapo msiba utakuwepo zitatolewa muda si mrefu, lakini pia siku ya mazishi na kifo chake ambacho kimesababishwa na ugonjwa gani kitawekwa wazi hapo baadaye. So stay tuned, niendelee kukuletea habari ambazo zinaendelea kuhusiana na msiba huu wa mzee Meja Kunta. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Familia nzima pamoja na msanii wetu Meja Kunta tunawapa pole sana, lakini pia Mungu azidi kuwatia nguvu kwenye kipindi hiki kigumu. Yes, lakini tunaona wengi wameguswa na tukio hili na wameweza kutoa pole huko kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo wasanii mbalimbali. Lakini mpaka sasa hivi Meja Kunta yeye hajaposti chochote wala hajatoa taarifa yoyote, lakini taarifa zingine tunazipata kupitia meneja wake Waso Wiso. Kaa karibu na Rema TV, usiache kusubscribe, like, share, comment, follow. Lakini pia nilizidi kukuletea taarifa nyingi sana ambazo zinaendelea kutokea kadri muda unavyozidi kwenda. Lakini pia taarifa hii ni ya muendelezo, so usikae mbali na chaneli hii kwa sababu nitakuletea yale yote ambayo yanajiri kwenye msiba, kuanzia taarifa ambazo ni muhimu unatakiwa kuzijua. Mimi naitwa Shak, bonyeza like hapo chini utakuwa umetisha kinoma noma.